Naam, habari za saizi watu wangu wa nguvu. Mimi mtangazaji wako KEVOO. Usisahau kusubscribe channel na kutuma comment na kushare. E bwana, story kubwa na trend mjini inamwongelea Clatous Chama. Wengi tunajua Chama alikuwa hana timu. Story nyingi sana zilitrend mjini, Chama hana timu yoyote. Akahusishwa na timu ya Singida, lakini pia Singida wakatuma ujumbe hawana timu na huyo mchezaji wala mkataba na huyo mchezaji wala saini yake huyo mchezaji. Sasa story kubwa na trend mjini bwana, Chama amerudi Msimbazi. Chama yupo Msimbazi tunavyoongea. Sema issue hii imezimwa chini chini ili wamalizane, isiwe aibu kwa klabu ya Simba. Lakini story ambayo ina trend mjini kabisa, Clatous Chama Mwamba Lusaka yupo Msimbazi na amerudi na amepokelewa kwa furaha kubwa na viongozi wa Msimbazi. Sasa Simba wanaona aibu kumtambulisha mchezaji kwa sababu itakuwa ni aibu sana, kwa sababu aliondoka kidharau hapo Simba na kwenda Yanga. Kwa hiyo itakuwa ni jambo na aibu kubwa sana na fedhea. Sasa lakini ndo maana Chama akujibu chochote, hata mashabiki wanavyomponda wanavyomwambia sijui usingeondoka Simba, asingekukuta mambo kama haya. Lakini kwa Chama akujibu chochote kwa sababu anajua amerudi Msimbazi na amemalizana na viongozi wa Simba vizuri, na tunajua kabisa huyu ni kipenzi wa bosi wa Simba Mo Dewji. Kwa hiyo asharudi hapo Msimbazi, kwa msimu unaokuja atatumikia timu ya Simba. Tunavyoongea hapa yupo Msimbazi, muda wowote na saa yoyote anaungana na timu yake, anaenda kukiwasha. Kwa hiyo mashabiki wa Simba, mchezaji mnaye na bado mnatamba naye hapo Msimbazi. Kwa wanangu wa nguvu, msisahau kutuma comment na kulike na kusubscribe ili kujua mambo mengi zaidi yanayojiri.